صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العلي العظيم. Katika majlis ya jana tulisimama katika maelezo ya kulieleza tamko la dini kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu na wa Qur'ani. Tunaposema dini, kinyume na vile wanavyolitizama watu wengine, dini ni mkusanyiko wa kiitikadi ambao ndio mfumo wa kifikra anavyotakikana mwanadamu Muislamu ajenge mitazamo yake na fikra zake kuhusu ulimwengu na yeye. Na nikasherehe kwa urefu, sitarudia. Pili, dini inakusanya ahkam na kanuni ambazo zapanga maisha ya mwanadamu katika pembe zake tofauti nilizozizungumzia jana, yake na mwanadamu mwenzake au wanadamu wenzake, jailun fil ardhi khalifa. Tatu, nikasema kwamba dini inakusanya pia sehemu ya kimaadili, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Nne, baadhi ya ulama watuambia ni upande wa mafahimu, kwa lugha za kisasa wanasema dhana ama mitazamo. Dini pia haitosheki kuja kukupa wewe mfumo wa fikra, vipi utafikiri, au mfumo wa kikanuni na wa kiahkam katika kupanga maisha yako katika pembe zake zote nilizozieleza, au kutilia mkazo masala ya kimaadili na ya kiakhlaq, bali dini pia yajali mitazamo yako unayobuni kuhusu kadhia tofauti mbalimbali. Mfano, mazingira. Nitajaribu kupiga mifano ya mambo ambayo ndio yanaozungumzwa leo. Kuna mitazamo tofauti kuhusu mazingira. Mfano, mwanamke katika jamii na nafasi yake. Kuna mitazamo tofauti inayojaribu kutoa Mafuhumu fulani za kumuhusu mwanamke. Mfano, kuna suala la haki za binadamu ambalo leo ni katika kadhia ya kimsingi. Huwezi takriban kufungua katiba yoyote ya nchi isipokuwa utapata chapter za kwanza katika katiba ile zinaanza na suala la haki za binadamu. Masala ya ufukara leo ni ajenda kubwa inajadiliwa katika nyanja za juu za Umoja wa Mataifa, miungano mbalimbali ya kinchi, ikiwa ni moja katika janga kubwa linaukabili ulimwengu ni ufukara. Wakadhalika kuna mafahimu nyingi ambazo zazungumziwa kupitia mitazamo tofauti. Je, Uislamu nao wasemaje kuhusu mafuhumu hizo? Familia, Uislamu waitazamaje familia? Hapa katika mitazamo nataka muwe na iltifat kidogo, muwe watulivu. Hatuzungumzi umeweka hukumu gani, itakuwa ni sehemu ya tatu. Tunazungumza tu wautizama vipi Uislamu au yatizama vipi Uislamu jambo hili, ambapo haya ni mambo ya kina, na minal asaf upande huu wa nne, afadhali katika hii karni ya 20 na karni ya 21 ambayo tuko nayo, kuna kazi imefanyika kiasi fulani, bado ni ndogo, lakini nyuma huku Waislamu walikuwa hawakutilia maanani upande huu. Takuta vitabu vingi vilivyoandikwa vazungumzia mambo ya kiitikadi. Leo ukitaka kukusanya vitabu vya itikadi kwa madhahabi yote, Ashaira, Mu'tazila, Ahlul Hadithi, Imamia, Khawarij, Ibadhia, ni miatul alaf vitabu vimeandikwa. Ukija katika masala ya ahkam na fiqhi, masha Allah, mausuat, vitabu mpaka vya juzu 40, juzu 100, juzu 50, miatul alaf waweza kukusanya maktaba ikajaza huu ukumbi wote. Ukija katika masala ya kiakhlaq, alhamdulillah, tazkiyatun nafsi, tarbiyatun nafs, kumeandikwa vitabu miatul alaf, kiwa utazikusanya kutoka karni ya kwanza mpaka karni tulionayo sisi ya 15 ya Hijiria. Lakini ukija katika upande wa mafahimu, ni suala kiasi fulani Waislamu walichelewa. Sisemi katika hadithi na katika Qur'ani hayamo, walichelewa kuyashughulikia mpaka hizi fikra hizi karni za mwisho ndio kukaanza muhawalat. Usoma mathalan, ukimsoma Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari aliandika kuhusu masala ya mwanamke, haki za mwanamke, Uislamu na mitazamo gani, na mambo kadha wa kadha. Ukija leo ambaye aliaga dunia hivi juzi, Ayatullah Al-Yazdi Sheikh Misbah, ana muhawalat katika tafsir al-mawdhu'i, ameandika mathalan an-nadhra al-qur'aniyya lilmujtama, Uislamu ama Qur'ani na mtazamo gani kuhusu jamii. Ameandika mathalan maarifu al-Qur'an mbalimbali, Uislamu au Qur'ani yasemaje kuhusu ulimwengu, kuhusu mwanadamu, kuhusu mambo mbalimbali. Ayatullah Al-Sheikh Jaafar Subhani, alhamdulillah, ana muallafat mafahimu al-Qur'an takriban juzu 10.
Na vitabu vimeanza muhawala. Na hapa poleni, pengine kuna baadhi ya watu wanasema ustadhi, unaenda kwenye elimu sana, lakini ni lazima Waislamu tuingie katika nyanja hizi ndio tuweze kukabiliana na mawimbi. Na mimi najaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake na kwa kadri ya ninavyofahamu kuyarahisisha ili kila mtu aweze kuyafahamu. Siku moja mathalan niliwahi kuwatolea kiswa hiki pale Udoe, na katika baadhi ya darasa za Lamu nyingi nimezungumzia kiswa hiki ambacho anachokizungumzia ni Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari katika kijitabu chake kidogo anachokiita Mas'alatul Hijab. Nataka mutulie mfano sasa, wanafunzi wenzangu, muangalie jinsi ya kupeleka mijadala inapelekwa vipi, na hii kadhia ninayoizungumza ya mafahimu yaingia vipi. Atakuja mtu ambaye si Muislamu au ni Muislamu ameathirika na baadhi ya fikra za kimagharibi, akutupie swala, nyinyi Waislamu mnamnyanyasa mwanamke kivipi? Kwa nini mwamlazimisha mwanamke kuvaa hijabu? Mavazi ya mtu jinsi anavyovaa ni sehemu katika uhuru wake. Kumwingilia mtu kumlazimisha avae vile munavyotaka nyinyi ni kumnyima uhuru wake. Sasa mara nyingi lugha ya kitaklidi ilizoweka, sisi ima tutakasirika ama tutajibu kwa kutoa aya. Bana, wewe usiseme maneno haya, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wadhribu sijui bijalabibi, wajifunike. Hadithi zimesema wajifunike. We umeingia kwenye ahkam moja kwa moja, lakini ahkam ni kama ukuta ama ni kama sakafu, zinataka msingi chini. Msingi ndio kitu tunachokiita mafhumu, concept ya lile jambo kwanza, kabla hatujaingia kulijadili kiahkam. Sasa angalia Shahid Mutahhari asema hivi, asema mjadala wa hijabu unafaa uanze wapi? Suala la kwanza lataka lianze wapi? Lianze mwanamke avae hijabu ama asivae? Asema umerukia ngazi ya tatu, kuna ya kwanza na ya pili umeiruka. Tuje kwenye mafhumu kwanza, tuje kwenye concept ipi? Tuulizane hivi, sisi kama binadamu, weka dini kando kwa muda tobana, mweke Mungu kando, weka Qur'ani kando, weka Sunna, tuzungumze kama binadamu, akili kwa akili. Mwaonaje nyinyi katika jamii, tutembeeni uchi ama tuvae nguo? Mjadala uanze hapa. Fikra mzuri ni ipi? Ukiniambia tuvae nguo, nitakwambia kwa nini unilazimishe kuvaa nguo? Nitachukua lile lile swala lako nikuregeshe sasa. Si ni uhuru wangu nikitaka kutembea uchi? Tusitizame mwanamke, binadamu wote tutembeeni uchi sote. Kila mmoja atakwambia mwenye akili, mwenye busara, ubinadamu haukubali sisi kuwa kama wanyama. Kwa hivyo tunataka tuvae nguo, sawa. Shahid Mutahhari asema pia suala hili silo la kwanza. Suala la kwanza lataka liwe hivi: hili tendo la ngono kwa binadamu munataka lifanyike vipi? Angalia concept inapokuja sasa, mafuhumu yaja hapo.
Hebu tukaeni tuulizane, hili tendo la kijinsia linalofanyika baina ya mume na mke, kama binadamu, si ng'ombe sisi wala si punda, munataka lifanyike vipi? Liwe free kama vile wanavyofanya kina kuku na kina paka na kina ng'ombe na kina punda, ama lifremiwe, liwekewe fremu maalumu ya kufanyika? Bila shaka kila mtu mwenye ubinadamu kamili na akili yake timamu, hata wale walokosa ubinadamu wao, atakwambia hili si jambo la kufanyika pale sokoni. Ama ni sawa lifanyike sokoni? Poleni, la haya fi dini, ha? Ni sawa sasa hivi pale sokoni, barabarani, saa 4 ya mchana watu wasimame wafanye tendo lile, watu wote wenye dini na wasokuwa na dini watasemaje? Ni kitu ambayo yaabahu alaql taabahu alfitra, maumbile ya ubinadamu yakataa. Kwa hivyo lifanyike kwenye mipangilio fulani. Mpangilio bora ni upi? Ni mpangilio wa familia kati ya mume na mke, sio kila mtu anayempata. Aha, familia pia, yule ambaye yuko kwenye ndoa, mume na mke, walifanye wapi? Walifanye katika mazingira ya stara. Wanaweza kulifanya mbele ya watoto wao? La. Wanaweza kulifanya mbele ya jirani zao? La. Ni lazima lifanyike katika stara. Sijatia aya wala hadithi, ni akili. Kila mwanadamu anakuambia hivi. Haya, sasa ikiwa munataka tendo hili la ngono lisifanyike ovyo, lifanyike kiubinadamu na katika mazingira ambayo yatalinda heshima na cheo cha nani? Cha mwanadamu. Kwa hivyo ni lazima tuweke kitu huitwa hijabu. Hijabu kwa maana pana. Hijabu ni nini? Ni stara. Wewe umekuja kuniambia mimi lifanyike katika mazingira yenye stara, yani lifanyike katika mazingira ya hijabu. Sasa ikiwa lifanyike katika mazingira ya hijabu, tusikubaliane na hii mifumo ya kimagharibi, ha? Mifumo ya kukataza zinaa na kutoa leseni za ukahaba. Hii mifumo haieleweki. Mifumo ambayo yatoa ripoti kila siku kwamba ulevi unaangamiza binadamu, na huku wewe unatoa leseni za nini? Za mabaa na kuwekea ulinzi. Ikiwa twakikataa kitu, ni lazima tukatae mukaddimati zake. Kama sisi twakataa watoto kupotea kidragzi na kiulevi, ni lazima tukatae mambo yote yanayosababisha kutufikisha kwenye mazingira haya. Moja katika mambo yanayosababisha kutufikisha kwenye mazingira ya kufanya tendo hili bila ya heshima, bila ya stara, ni watu kutembea uchi na kuoneshana urembo wao ambao unapandisha shahawati zinazopelekea watu kulifanya tendo hili katika mazingira ambayo si yake. Sasa bora ni watu wasitembee uchi, yani wavae hijabu, yani mnakubaliana na Uislamu. Naam, tunakhtalifiana katika hududul hijab. Aha, tushakubaliana watu wastiri uchi wao. Uchi ni wapi paka wapi? Wa mwanamume ni wapi paka wapi? Na wa mwanamke ni wapi paka wapi? Ni masala marefu, mimi najaribu kuyafupisha. Sasa muangalie Al-Allama Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari alivyoingia hii mada kupitia kubuni mafahimu muhima kabla ya kuja kwenye aya za zungumzaje na nini. Mfano wa pili nisirefushe kwa sababu naona wakati unanifinya sana na kuna mambo mingi.
Kadhia ya mwanamke na mwanamume, katika mambo ambayo tunakejeliwa na kupotoshwa na kushambuliwa Uislamu ni kwamba Uislamu hauweki sawa mwanamume na mwanamke. Sasa Shahid Mutahhari katika kitabu chake Huququl Mar'a, na waomba pia mwende mkakisome, kiko kwa Kiarabu, kiko kwa Kizungu, kiko kwa Kiswahili. Al-Itra wamekifasiri hapa, mpaka kwa Kiswahili kinapatikana. Asema katika mijadala, kitu hatari ambacho yatakikana ukiangalie ni utumiaji wa matamshi. Katika lugha kuna matamshi mawili, kuna mushabaha, kuna na musawat. Kuna kusawazisha, kuna na kufananisha, vitu viwili tofauti hizi. Kuna kusawazisha, kuna na kufananisha. Kusawazisha kwaenda sambamba na uadilifu. Kufananisha haiwi mara zote ni sawa na uadilifu. Mara nyingine kufananisha kunasababisha kukiuka uadilifu. Akatoa mfano, baba tajiri ana mali aina mbalimbali, ana maduka, ana mashamba, ana magari. Na Mungu amemruzuku watoto wangapi? Watatu. Katika wale watoto watatu kusoma kwao, kila mtu ana vipaji vyake. Mmoja akawa anaelekea zaidi kuhusu mambo ya mitambo na mashini, mambo ya engineering. Akaenda akasomea engineering, akagraduate. Mmoja akawa anapendezwa zaidi na mambo ya biashara, akaenda akasomea somo la biashara, akagraduate. Mmoja akaenda akasomea agriculture. Wote wasomi na kila mtu ametakhasas katika sekta yake. Baba akaamua kuwagawanyia mali yake, yeye ataka kupumzika. Shahid Mutahhari asema kuna njia kadhaa za kugawanya mali yale. Njia ya kwanza, achukue maduka awagawanyie kila mtu moja moja. Mfano, ana maduka matatu, huyu ampatie duka na huyu ampatie duka na huyu ampatie duka. Ana magari mathalan 30, akachukua magari 10 akampatia huyu, magari 10 akampatia huyu, magari 10 akampatia huyu. Ana mashamba akayagawanya, huyu akapata mashamba, huyu akapata mashamba, huyu akapata mashamba. Mgawanyo huu tunasema amefananisha katika kugawanya, hakusawazisha katika kugawanya, kwa sababu amekipeleka kitu mahala ambapo sio pake. Unapotukua shamba ukampa injinia, unapotukua gari ukampa mwana makulima, mtu wa agriculture, huo umelikusudia lile gari liweje? Sijui tumeelewana vizuri. Lakini anapotukua mashamba akampa huyu aliyesomea, atakuwa amesawazisha, hakufananisha. Pana musawat, hapana nini? Mushabaha. Na hii ndio uadilifu. Na wa magharibi wana ujanja, wakija kwetu katika Uislamu wanatumia neno musawat, lakini wao wanataka tufanye nini? Mushabaha.
Lakini wao kule kwao hawafanyi mushabaha, hawafanya nini? Musawati. Nitawaonesha mifano, wala hakuna mtu anayezungumza. Wewe ushawahi kumuona Tyson akipigana na mwanamke? Ha? Ushawahi kuona boxing ya mwanamume na mwanamke? Utaambiwa kuna ya wanaume, kuna na ya nani? Football kuna ya nani? Ya wanaume, kuna na ya nani? Na ya wanawake. Sasa kwa nini ya wanaume na wanawake na sisi twataka watu wote wawe sawa? Musije kwenye wirathi tu peke yake, musije kwenye hijabu peke yake. Utaniambia mwanamke kumuingiza pale kwa Tyson, wewe umempangia kwenda kumuua shekhe. Manake hata ngumi ikiwa Tyson aweza kumpiga jamaa kama yeye, ngumi inahesabiwa ngumi yake sijui ni kilo ngapi, akamaliza akavunja hiki kitaya. Sasa wewe anaambia mwanamke umemkusudia nini? Kofi lake aliwezi. Lakini pale hawazungumzi. Mashindano ya mbio kuna ya wanawake, kuna na nini ya wanaume, hawawekwi pamoja. Kwa nini? Sasa hapa ndio uje kwenye Qur'ani. Siku moja niliwasomea muone Qur'ani inavyokuja kuyajibu maswali haya. Qur'ani imekuja kwa fikra ya kujenga mafhumu. Hala tuisomeni sote, tumeihifadhi hii sura mwanzo mwanzo. Bismillah, Suratul Layl. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal-laili wan-nahari wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Angalia, Mungu ameapa na usiku na nini na mtana, kisha akawata akaruka akaapa na mwanamume na nini na mwanamke, kisha akatoa natija inna sa'yakum la shatta. Ataka kuuliza hivi, hunu usiku ni wakati ama si wakati? Nawauliza jamani, usiku ni wakati ama si wakati? Mchana ni wakati ama si wakati? Kwa waliosoma ilmul mantiq, ukitaka kugawanya kuna nini? Kuna maksam, kuna na nini na aksam. Maksam ya leili na nahari nini? Wakati, na mchana ni nini? Ni wakati. Lakini usiku ni kama mchana? Ha? Yanayofanyika usiku yanaweza kufanyika mchana? Yawezekana kuishi katika hii dunia ikawa zama zote ni usiku? Yawezekana kuishi katika hii dunia ikawa zama zote ni mchana? Basi hivyo hivyo, nenda kwenye kadhia ya pili, nena mwanadamu anagawanyika mara ngapi? Mara mbili, kwamba al-insanu yanqasimu ila dhakarin wa untha. Kwa hivyo mwanamume ni mwanadamu ama si mwanadamu? Mwanamke ni mwanadamu ama si mwanadamu? Lakini mwanamume ni kama mwanamke, mwanamke ni kama mwanamume. Tunaweza kuishi katika hii dunia watu wote wakiwa wanaume? Tunaweza kuishi katika hii dunia watu wote wakiwa wanawake? Sasa ili maisha iende sambamba ni kuwe na mtana na usiku, na ili jamii iwe salama ni kuwe na mwanamume na nani? Ndio inna sa'yakum la shatta. Nitatosheka na mifano hii miwili. Kwa hivyo hii ndio dini, ndugu zangu. Dini inakuja kutupa vitu hivi: mfumo wa kifikra na kiitikadi, kanuni na hukumu zinazopanga maisha yetu, maadili yanayojenga ubinadamu wetu, dhana zinaotupa vipimo, mizani ya kupimia mambo. Hapa ndio tutakuja kuona Waislamu tunatakikana tusome, tuujue Uislamu wetu. Haya ni mambo marefu sana. Haya ni mambo ulama wamemaliza umri wao, wenye miaka 30, wenye miaka 40, wapekua katika Uislamu kutafuta mambo haya.
Huwezi kuja kwa dakika 5 wewe ubomoe mfumo kamili ulizojengwa kwa kurusha tu maneno. Suala linalofuatia, mada yetu inasemaje jamanini? Ad-dinu fi hayati al-insan. Suala ni hili, kwa nini dini? Siku moja nilikuwa Mombasa, nimekwenda kuhudhuria majalis. Kama sikusahau, nafikiri ilikuwa ni katika wilada, ima ni wilada ya Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, au ni ya babu yake Amirul Mu'minin alayhi salam, sikumbuki bidhabt, lakini ilikuwa ni wilada. Yule mwenyeji wangu nilioshukia kwake, mtu mzima, ikawa tukimaliza majalis tukienda nyumbani, kulikuwa twakaa mara nyingine mpaka saa 7 usiku twazungumza. Sasa pale kulikuwa na kijana mmoja damu moto, bado chipukizi, na amekuja, ameishi Ulaya sana, na amekuja na hizi fikra, na alikuwa na ujasiri kiasi kikubwa sana katika kuuliza. Yule mzee akaniambia tupatilize huu wakati tuzungumze na yeye huyu kijana, umsikilize maswali yake. Kampa nafasi. Sema ule kweli ilikuwa ni niqash iliendelea kama masaa 3 hivi usiku. Katika suala, sitaki kunukuu, mjadala ni mrefu, lakini katika suala moja aliyoniuliza aliniambia, mimi sitaki kujua mambo ya dini, kwa nini wanilazimisha? Mimi mwenyewe nimeamua tu, nataka kuishi duniani, sitaki stress, siniingize kwenye mambo hayo. Mmeshtuka nyinyi suala hili kulisikia. Lakini kwa wale wanaosoma hauza, hili ni suala la kawaida na ni suala la faa liulizwe mwanzoni mwa safari yoyote ya mjadala wa dini. Na ndio utakuta mlango wa kwanza wa kila kitabu cha aqaid, sawa kiwe ni kidogo, kachukue Aqaidul Imamia, kachukue Albabul Hadi Ashara, chukua hizi za sasa zinazosomeshwa Durusun fil Aqida zote, utakuta mlango wa kwanza wajibu suala hili. Silsilatu Durusi ya Sheikh Makarim Shirazi, mlango wa kwanza, kwa nini mimi nitafute dini? Niwasomee kwa ibara pengine mlioizoea, albahthu an din au albahthu an ma'rifati llah. Kwa nini nijitie kwenye dhiki za kumtafuta Mungu? Kwa nini nijitie kwenye dhiki za kuitafuta dini? Kama binadamu, nakwambia ni lazima tutafute dini kwa sababu zinazofuatia. Kama binadamu, na kila mwenye ubinadamu kamili ni lazima azisikilize sababu hizi, kwa sababu hazitoki kwenye Qur'ani, hazitoki kwenye Sunna, hazitoki kwa shekhe, hazitoki kwa alim, ni sababu zinachipuka ndani ya nafsi yako, ni msukumo unaotoka ndani ya akili yako. Kwanza, kuna kitu kinaitwa hubbul istitla. Katika tabia alizoumbwa nazo mwanadamu, ameumbwa na tabia, mara nyingi mimi nimeshawahi kuwafasiria ambalo si neno zuri, akiitumia makosa inakuwa tabia mbaya. Akiitumia makosa ni vipi? Akiitumia umbea kwa mambo yasomuhusu. Min husni islami almar'i tarkuhu. Wewe waishi jiranini, umesikia vishindo jirani, Umefungua masikio yote, utakujua kuna nini, yanakuhusu nini yanayoendelea kule jiranini. Umekaa barazani usiku, kapita mtu umebeba begi, unaanza kujiuliza kafukuzwa nyumbani ama yuwasafiri, na pengine ukapoteza wakati wako nusu saa kumfuata, wataka kumjua anaenda kwenye basi ama anaenda msikitini kulala. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kinachokupa msukumo ule ni nini? Ni umbea, au kwa lugha ya kielimu tunaita hubbul istitla, kupenda kujua mambo. Mwanadamu apenda, na kwa tabia hii ndiyo haya maendeleo yote ya kielimu na teknolojia tulionayo. Kuna wataalamu wamekaa malabu miaka wachokora tu, wajaribu hiki na hiki kitakuwaje, wajaribu hiki na kile, na pengine wamefanya majaribio mara 50 mara 60, na pengine kila jaribio moja linatukua process yake miezi 6 miezi 7 au mwaka mara nyingine, mpaka akafikia akatoka na kitu kinaitwa Panadol. Wewe waiona pale dukani tu, ukitoa shilingi 10 kuinunua ama shilingi 100 unaenda kuimeza, lakini lau utarudi kuisoma chanzo chake mpaka ikatengenezwa ile Panadol, pengine ni generation 2 zilipita. Hii ndege leo tunaosafiri nayo, isome ilivyoanza mpaka ilipofika, gari, treni. Kilichopelekea haya yote ni nini? Ni kwamba mwanadamu apenda uchunguzi. Unaweza kuona wale maspecialist wa wanyama, amekaa mashamba miaka msituni, anamfuata simba, anamsoma tabia zake. Wewe waitizama documentary ya dakika 20, waona ni mambo ya dakika 20. Ile dakika 20 uloletewa wewe kama documentary ikakufupishia maisha ya simba wanavyoishi, wanavyoinda, wanavyozaana, wanavyojenga familia yao, ni mume ama ni mke analea, ni mume ama ni mke anatafuta chakula, ni nani analinda. Yale yule ametumia pengine miaka 10 20 msituni kwa kumfuata simba mpaka akapata habari kama zile. Ukijiuliza mambo gani yale yakaa msituni akitega kamera huku akitega kamera kule, hubbul istitla, ataka kujua tu simba wafanya nini. Na mara nyingine, si mara zote, mara nyingine yale mambo tunayoyapotezea wakati na mamilioni ya pesa kutaka kuyajua tu huenda vipi, impact yake kwa jamii na mwanadamu pengine ni ndogo ama hakuna kabisa, zaidi ya kwamba tu tumejua. Mbali na mengine bila shaka yana natija kubwa, kama katika masala ya madawa, katika masala ya teknoloji, yanaleta matunda makubwa kwa binadamu. Sasa wewe waishi katika hii dunia. Katika hii dunia unamuona yule anaabudu ng'ombe, yule anaabudu jua, yule anaabudu mwezi, yule anaabudu sijui Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, yule anasema Mungu wake ni mmoja, yule yule yule. Kila mmoja ana dini yake. Tabia, mwito wa ndani ya nafsi yako unakusukuma kwanza kutaka kujua kabla kuwajua simba au kuwajua pomboo baharini au kujua mmea unavomea msituni. Pana haja zaidi kumjua huyu mwanadamu alikuwaje mpaka akaamini dini. Na hiki ni kitu cha katika nyanja za kiresearch, ni kitu ukalai, kinakubaliana na misingi ya kiakili, kwa sababu kama mwanadamu amejipa ruhusa na wanasifiana na kwamba wafanyakazi ya kwenda kumsoma simba, ya kwenda kumsoma paka, ya kwenda kumsoma panya, kwa nini hajipi ruhusa kwa mlango mpana zaidi wa kumsoma mwanadamu mwendani wake? Pili, huyu mwanadamu niko hapo hapo kwenye hubul istitla yale niliyowaambia jana, akikaa na nafsi yake ana maswali yajitokeza.
Maswali yale yanapojitokeza yagonga mambo anayoyaona kupitia macho yake. Wengine wanayapuuza, yanabaki yanakuuma ndani. Anaona hunu ulimwengu kuna watu waingia, kuna na watu watoka, kuna wengine wanazaliwa, kuna wengine wafa. Kila akiamka asubuhi anaona janaiza linaenda wapi? Kaburini. Na kila akiamka asubuhi hospitali ama wapi anakuta watoto wazaliwa. Automatic yaje yale masuala nilowaambia jana, sisi twatoka wapi na huko tunapokwenda twaenda wapi, na hapa tulipo twafanya nini, ajenda yetu ni nini? Je, tumejileta wenyewe ama kuna nguvu zaidi yetu imetuleta? Je, maisha yetu ni hapa duniani tu, ukishakufa basi unabadilika mchanga, kuisha kiswa chako, ama kuna maisha mengine beyond ya maisha haya tunayoishi? Ni maswali haya yagonga akili, kama jana nilivyowaambia. Na kama hayagongi akili yako, kuna mushkil katika ubinadamu, kwa sababu mwanadamu kikawaida hawezi kukubali kujikuta mahala bila ya kujiuliza, kwa nini niko hapa, kwa nini nimekuja hapa, na baada ya hapa ni nini? Na ukianza kuyaingia maswali haya, wewe umeanza kufanya research na bahthi kuhusu kitu kinachoitwa dini, kwa sababu dini zote zaanza kwenye maswali haya: natoka wapi, naenda wapi, hapa nilipo nafanya nini? Na ndio utakuta hadithi kadha wa kadha zimekuja kutilia mkazo, waila huu ni mwito wa kiakili mambo haya, ili iweze kufikiri akili na kutafuta majibu. Pili, katika sababu zinazotupa msukumo wa kutafuta dini, kwa mustalahi wa wanazuoni wanaita daf'u dharari almuhtamal, ama kwa msamiati wa Ayatullah Sheikh Makarimu Shirazi anaita hisabu ribhi wal khasara. Vipi? Tuje kwenye Kiswahili tuyaweke mambo wazi. Mfano, mimi mgeni nimekuja na gari inatoka Mombasa naja Dar es Salaam. Ni mara yangu ya kwanza kupita hiyo barabara. Nimekuja, nimefika mahali, nimekutana na njia tatu ama nne zimejigawanya. Nikachanganyikiwa, ipi itanifikisha Dar es Salaam? Kusimamisha gari ili niulize, wakaja watu watatu na wote ni wakazi wa Dar es Salaam, wanaozijua au wanaodai wazijua barabara za Dar es Salaam, wakaanza kunielekeza. Mmoja akaniambia, fuata hii ya kulia, hii ndio itakufikisha, na tahadhari na hizi mbili, sio tu hazitakufikisha Dar es Salaam, bali hizi barabara kuna wezi, kuna majambazi, kuna kila aina ya vitisho. Kwa hivyo wewe fuata hii. Nikimwangalia ni mtu wa kuaminika, si mtu ovyo ovyo wa barabarani. Mandhari yake, personality yake, uzungumzi wake, ni mtu msomi. Watu wengine wanafuatana naye wanamuheshimu. Inazidi kutilia nguvu kwamba huyu jamaa si mtu wa kawaida. Nikitaka kuondoka, aja mtu wa pili, anaambia barabara ya kukufikisha Dar es Salaam ni ya katikati, sio hii ya kulia, bali hiyo ndiyo ina hatari ya wezi na majambazi. Yeye vile vile nikimtizama ni mtu Ana personality, ana heshima yake, ana elimu, anaaminika. Anakuja watatu kama hawa, ananambia ni hii ya upande wa kushoto. Vile vile naye hatari iko huko. Kama mwenye akili jiulize maswali haya. Umebaki sasa hapo, wewe hujui ufanyeje, na lazima utukue uamuzi. Kurudi uwezi, kubaki pale pia ni hatari. Ni lazima utukue uamuzi katika zile njia tatu. Utafanyaje? Kuna option. Option ya kwanza, mathalan, utajitagulia tu, utafanya tu kama mambo ya mchezo, 1 2 3 1 2 3 1 10, hii kama kupiga kura. Ya pili, utaamua kumfuata mmoja katika wale bila ya kuchunguza, useme yeye ndo atachukua responsibility, yeye ndo atawajibika, hata mimi nimfuate yeye. Ya tatu, utaamua kuwafuata wote. Ya nne, utaamua kutowafuata wote. Zote hizo haziwezekani. Huwezi usiwafuate wote kwa sababu ni lazima ufike Dar es Salaam. Huwezi kufuata wote, utapita vipi barabara tatu kwa mara moja? Ni jamuun baina naqidhain. Itabidi ufanye uchunguzi. Hapa ndipo tunapokuja. Mkristo anakwambia usalama uko kwenye dini yangu. Myahudi anakwambia usalama uko kwenye dini yangu. Muislamu anakwambia usalama uko kwenye dini yangu. Sijui fulani anakwambia, na kila mmoja anakwambia pepo iko huku, moto uko wapi? Sasa wewe utafuata ipi? Kinaambia mimi nafuata inna wajadna abaana, Uislamu hautaki, na akili haikubali taklid. Cha kimsingi itakubidi wewe ufanye utafiti. Ukianza kufanya utafiti, umeshakuja kwenye kile tunachokitaka sisi. Kwa nini twatafuta dini? Kwa nini twamtafuta Mungu? Kwa sababu tumehatarishwa huku, tunaambiwa kuna hatari mbele. Ili tujikinge na hatari ile, ni lazima tufanye utafiti kuhakikisha tulipo. Kama mtu akwambie kuna glasi za maji tatu, kiu imekushika, moja katika hiyo glasi ina sumu. Tatu. Nafupisha, wakati umenimalizikia katika darasa ya leo. Fitra, maumbile ya mwanadamu hawezi kuishi bila ya dini. Maumbile ya mwanadamu hawezi kuishi bila ya ibada, na haya mambo nitakuja kuyarudia kwa urefu kwa dalili zake. Kama vile unavyohitaji chakula, kama vile unavyohitaji maji, kama vile unavyohitaji hewa, mwanadamu anahitaji dini na ibada. Utaniambia, tizama leo umagharibi watu wameacha dini na hakuna kitu. Kama inafanana na kula na kunywa maji, kuna mtu aweza kuacha kunywa maji na kuacha kula? Nakwambia hakuna kitu, kwa jinsi walivyoipanga media ikuoneshe hakuna kitu, lakini katika hali halisi sio hakuna kitu, kuna vitu. Nyinyi mnapooneshwa vyombo vya habari BBC, CNN, sijui nini, wakija kukuonesha Amerika, wakija kukuonesha Ufaransa, wakija wakikuonesha Ujerumani, wanakuonesha upande mzuri peke yake, hawakuoneshi upande wa pili, kinyume na wanavyoonyesha Afrika.
Lakini pia huwa kuna kazi. Kuna watu kule Ulaya wafikiri huku Afrika watu hawana majumba mpaka leo, hawavai nguo mpaka leo, wanalala na simba, wanalala na nyati. Kwa sababu gani? Kila wakioneshwa picha ya Afrika waoneshwa hali ile peke yake, kwamba huku ni mahala fukara, matatizo, amradh, yamutuna kula yaum. Hii ndio sura tu Afrika inavyooneshwa. Lakini ukioneshwa Europe, masha Allah. Lakini nenda ukasome takriri, ripoti zinazotoka kila mwezi, kila mwaka, zinazotolewa na idara za mahakama, idara za polisi, idara za intelligence, uangalie magonjwa yaliyoko Ulaya. Kuna baadhi ya nchi kila dakika moja, kila dakika kuna watu kadha wanajiua. Kila dakika. Saa ina dakika ngapi? 60. Siku ina masaa mangapi? 24. Hebu ifanye haraka haraka 60 mara 24 upate hisabu ya watu wanaojiua kwa siku. Kila dakika moja. Kuna sehemu kila dakika moja kunatokea crime, ijram, watu wanauliwa, raping, drugs. Engeza leo ulikuwa tukizungumza na jamaa, leo changamoto kubwa inaukabili ulimwengu ni kitu kinaitwa depression. Leo Ulaya hospitali za depression zimekuwa ni nyingi kuliko hospitali za maradhi ya mwili. Nawaambia jamaa, miaka mitatu minne, namsikiza mmoja katika maulamai ambao wako hai, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, huko Qatif kule, ni Qatif sijui ni wapi, anaitwa Sheikh Hassan Safar. Sheikh Hassan Safar miaka minne mitano iliyopita atoa ripoti imezosoma Saudia. Sijakwambia Ulaya mimi, Saudia bado ni nchi ina dini. Ripoti imetoka Saudia kwamba 20% ya Wasuudi wanaugua depression. Sasa wewe fanya hesabu, population ya Saudia ni milioni 20 na ngapi? Mathalan 25. 20% yani 5 million. Yani hao ni watu walioripoti, ni rekodi rasmi. Nyuma ya rekodi hiyo ifanye double. Kama leo unapoambiwa ukimwi ni idadi hii, ni wale waliofika hospitali wakapimwa, si wote wenye nao. Ukiuliza sababu ya kimsingi depression inatoka wapi? Kumnyima mwanadamu dini, kumnyima mwanadamu ibada, chakula cha roho. Huku kwetu ilikuweko depression bwana kuanzia zamani, na ikitibiwa haitaki madaktari. Ndio yale tukiita watu mashekhe majumbani, mzungue huyu, msomee Yasini huyu, msomee Idha Waqaati, msomee Suratul Mulki. Zile ndizo zilikuwa chakula cha roho, nyiradi, dua, majumba watu wanaketi wanasoma. Leo wewe ukiamka ni mziki, ukilala ni nini? Ni mziki, na mziki wenyewe ni maneno ya kishetani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mtoto mdogo ana miaka 2 anaingizwa maneno ya kishetani tu, hayana mbele hayana nyuma, maneno machafu ambao huwezi kuyazungumza kati yako wewe na watoto wako. Mwakaa leo mume, mke, watoto, nyote mwasikiliza maneno yale, maneno ya ngono yanazungumzwa wazi wazi. Na ndio huku kwetu kumeanza pia. Mara unasikia fulani kajirusha kwenye nyumba kajiua, mara yule kawa kichaa, mara yule kaingia kwenye drugs. Ni nini? Kukosa chakula cha roho ambacho hakiwezi kupatikana isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia tumtaje yeye, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Bas, katika hiyo nitakoma hapa, wakati umeniishia.
Na naona pengine nimewachosha sana na muda mrefu. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala akitupa uzima na uhai, kesho tutaendelea na safari yetu katika kuisoma dini katika maisha yetu, ili tuione tunaihitaji kiasi gani, kwa baraka ya siku hizi takatifu na kwa baraka za mwenye majlis kama haya. Sisi ndimi zetu hazistahiki kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twatawassal na yeye Abi Abdillahi al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye atupe sisi hidaya, atupe shifa wenye ugonjwa, atukidhie haja zetu, awaongoze watoto wetu na atupe kila la kheri duniani na akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.